Kwetu bana mwenyekiti.
Sawa, eh?
Mwenyekiti, pole kwa haya matokeo ambayo umeyapata kwa siku ya leo. Tulivyozungumza kabla ni tofauti na hiki ambacho kimekuja kujiri.
Yeah.
Tuambie kile ambacho kimewaangusha siku ya leo.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na lazima tukubaliane na matokeo yalivyokuwa. Haikuwa siku nzuri kwetu kwenye vitu vingi ndani ya pitch, lakini mwisho wa siku lazima ukubali kwamba bahati mimi naamini imeangukia Azam FC leo. Tumecheza vizuri, composure ilikuwa ya hali ya juu, lakini bahati ndogo ambayo wao imeangukia tena kwenye extra time, mistake ndogo tu ambayo ameifanya Bacca imeweza kuwapa goli la 3, goli la ushindi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwatakie kila kheri kwenye hatua ya fainali walipokwenda.
Ni kama kulikuwa kuna kukata tamaa hivi kadri ambavyo muda ulikuwa unazidi kwenda kwa mashabiki pia, lakini kwa wachezaji.
Concentration ya Azam ukiwaangalia walikuwa wanahitaji kwenda kwenye penalty kwa sababu walikuwa pungufu uwanjani. Na sisi tulikuwa tuna push tusiende kwenye penalty, tuna faida kwa watu wengi uwanjani. Moment kama hizo kwenye mpira huwa zinatokea. The more una push, concentration ya kujilinda pia inakuwa ndogo. Kwa ule mpira ukiangalia ilikuwa ni 50-50 na bahati mbaya Bacca ni mara chache sana anafanya makosa namna ile. Kwa hiyo ni bahati mbaya unaweza kusema amecommit kosa ambalo limehukumu season yetu kwenye CRDB Federation Cup na amekuwa ni kipigo cha kwanza baada ya misimu mitano ambayo tumeshiriki. Kwa hiyo ni wakati wa kuumia, lakini we are very proud na success yetu ambayo tumepitia kwenye mashindano haya for 5 years. Leo tumefungwa mchezo wa kwanza, mchezo wa nusu finali. Nasema alhamdulillah tunajipanga kwenye hatua inayofuatia. Japo sijaangalia vizuri kwenye TV. Lile goal la Depu ni offside sio offside? Yaani nina mashaka makubwa kweli kweli. Kama nyie mtaenda ku review mtatuambia na sisi kama Mohamed Mkono alihukumu sahihi. Mimi nilikuwa jukwani sikumuona Depu kama yupo kwenye eneo la kuotea. Nimeona ametoka nyuma ya yule Twalibu nafikiri akaenda kafunga lile goli. Sina uhakika, lakini kama basi ametukosea sana. Lakini najipa muda kidogo tuka review hiyo.
Na vipi kama ikiwa ni haikuwa offside kama ambavyo
Sasa tunachoweza kubadili zaidi ya wao tu kuendelea kuongeza umakini, kwa sababu kwenye semi final unapotengeneza kosa moja kama hilo linaweza kuwa na hatima tofauti. If tungeshinda maana yake tungekuwa tumeshinda mchezo. Kwa hiyo ni jambo hatuwezi kulirekebisha, ni kiasi cha wao kwenda tu kuangalia kama kuna sehemu paiteleza wakaboreshe na wao. Lakini alhamdulillah tunakwenda Zanzibar na mechi nyingine na Azam, yani tunaondoa kesho hapa tunakwenda kwenye Zanzibar ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tumepoteza leo maana tumeangusha kombe la CRDB. Now akili nguvu tukaiweke kwenye ligi, tukashinde mchezo wa Zanzibar tuweze kumaliza na ubingwa wetu inshallah.
Asante Ali.
Asante. Karibu.
Amesemaje?
Napita.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Hii inaruhusiwa. Sisi nishamaliza.
Ngoja kwanza. Mimi nataka Safi, sio kazi nzuri.
Mimi nimewapongeza. Nimewapongeza.
Jamani, kaongea kitu gani kingine labda?
Amesema kwamba atajipanga mechi ya Zanzibar kule anawaua.
Anajipanga yeye.
Dada mbea huyu.
Anakwenda kujipanga yeye.
Umesikia alivyosema eti anawaua.
Akasema mmewaotea.
Tumeotea. Sawa.
Bwana alisema jana ameenda kuchukua mashabiki vioo.
Leo sasa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza leo Thabiti Zakaria anafanya interview Azam ikiwa imeshinda.
Ni kweli, ni kweli.
Normally muda kama huu ndo angekuja Ibwe sasa. Kwa hiyo huyu ni msemaji wa kwenye dhiki, faraja ni Ibwe. Haya leo Ibwe yuko Dar es Salaam, maliza baba.
Kwa hiyo ni dhiki.
Si umeshinda?
Yake.
Nakwambia umeshinda, maliza. Ibwe si Elezea waandishi sio mimi.
Ngoja nimueleze huyu, ngoja nimueleze huyu. Mimi sio mzungumzaji wa Azam. Nimemwachia Hashimu Ibwe. Mimi niko pale juu. Kwa hiyo panapotokea dharura kama hizi ndio naweza nikaongea, lakini sio kwamba mimi imetokea Azam naongea Zaka, itakuwa sio sawa. Mimi sio sawa.
Baba, hongera kwa mchezo wa leo.
Karibu sana.
Tulizungumza namna ambavyo unatamani kupata matokeo ya ushindi na kucheza hatua ya fainali. Umefanikiwa, tuambie.
Ya, ni jambo zuri kwetu na huu mchezo ulikuwa unabeba hatima yetu ya msimu huu kwa sababu hadi sasa katika mashindano yaliyokuwa yamebakia, mashindano ambayo sisi wenyewe kama tukitaka kushinda na tushinde ni haya, kwa sababu ni sisi tu kushinda na kuchukua kombe, lakini mashindano mengine kama ligi kuu sio sisi kwamba tukishinda sisi tu tunakuwa mabingwa, baada kwa sababu hatuongozi ligi. So tutakiwa tuchukue hatima yetu mkononi wenyewe na tumefanya hivyo. Pongezi kubwa kwa wachezaji kwenye mazingira magumu sana, pambana na kushinda, jambo zuri.
Mmefuzu kwenda fainali, lakini Simba Sport Club nao wamefuzu. Mnakutana na Simba ambayo imetoka kupata ushindi wa mabao 4. Nyie mmepata magoli 3-2 dhidi ya Yanga. Mmejiandaaje kukabiliana na Simba Sport Club?
Mechi ndio imeisha, hatuwezi kujiandaa sasa hivi. Mechi unajua imeisha sasa hivi. Lakini hata hivyo mechi ni lini hiyo mechi na Simba?
Bado bado, lakini msemaji wa Simba amesema kwamba ambaye ajipendi ajiandae aende akacheze fainali.
Sasa hatuwezi hata kujiandaa Okay, kauli nzuri kuitoa kwa mtu kama yeye, lakini kwa mtu class kama mimi siwezi kusema hivyo hata kidogo. Sisi tumeshinda mchezo huu, tunafurahi, lakini huu mchezo umeshakwisha. Sasa tunakwenda kujiandaa na mchezo unaofuata ambao ni wa ligi kuu. Huo ndio mchezo ambao tunauwaza. Hii michezo mingine ambayo iko mbali huko sisi sasa hivi tunaweka pembeni kwanza. Utafika wakati tutazungumzia huo mchezo.
Babu, kabla ya kupata ushindi kwa mabao 3-2, mwishoni mwa dakika 90 mliweza kupata uongozi wa mabao mawili kabla ya Mwamnyeto kuweza kusawazisha na kuwa 2-2. Nataka kujua tu hali uliyokuwa nayo kwa wakati ule kabla ya Mwamnyeto kusawazisha.
Kwanza hatukuongoza mbili, tuliongoza moja wakasawazisha na tukaongoza tena. Haikuwa deficit ya goli mbili. Lakini kwenye football yoyote inatokea, yani unaweza wakaongoza mpinzani na ukaenda ukashinda. So wakati mpira hujaisha mimi huwa siko kwenye wakati mgumu sana, hata kama tuko nyuma hata goli 3, lakini ukiangalia muda bado unaruhusu, chochote kinaweza kutokea, na timu yangu naiamini. Hapa hapa kwenye uwanja huu sisi tulikuwa tunaongozwa 2-2 na Pamba, tukashinda hapa hapa. Of course tulirudi tupindua matokeo na ikawa 2-2. So sio kitu cha kuogopa sana ukiwa kwenye mpira. Ukiwa kwenye mpira watu kuongoza na wewe kupindua meza au wewe kuongoza watu kusawazisha na kushinda wao ni kawaida kwenye mpira. So sio kwamba ukiwa unaongoza ndio tayari unaona kazi umeshaimaliza, au kama wanakuongoza wapinzani basi unaona kabisa hii mechi ishakwisha kwetu. Hapana. Acha mpira uchezwe hadi mwisho, na baada ya filimbi ya mwisho ndio kwetu ikawa jambo kubwa kwamba tumeshinda. Lakini hata wakati tunaongoza 3-2 chochote kingeweza kutokea kwenye mpira, chochote kingeweza kutokea.
Asante zaka, asante zaka, asante zaka.
Asante sana.